Tunamshukuru Mungu kwamba shirika letu la madini la taifa STAMICO ni la muda mrefu, lina umri mkubwa kuliko wengi wetu hapa. Wengine kama kuna mtoto alizaliwa wakati shirika hili linaanzishwa, basi mtu huyo ana wajukuu. Lakini limepita kwenye historia nyingi. Mwaka 1997 liliingizwa kwenye mashirika ya kufilisiwa kwa sababu lilikuwa halizalishi faida yoyote. Baadaye mwaka 2008 likasave, Waswahili wanasema likasave, likaondolewa kwenye orodha ya mashirika yanayofutwa. Na baadaye mwaka 2015 kukafanyika maboresho. Sasa limekuwa shirika ambalo kwa kweli kwa likisuasua kwa muda mrefu, lakini tunafurahi kwamba serikali ya awamu ya sita imeamua kuliwekea msukumo mkubwa kulifanya shirika hili sasa liweze kuzalisha kwa faida na liweze kuwa na ubunifu. Na kwa kweli mmeona wenyewe kiwanda kidogo hiki ambacho sisi tunakiita ni cha majaribio, kazi kubwa ambayo wameshaifanya kwa sasa ya kuanza kuzalisha haya makaa kwa ajili ya watu kupikia majumbani. Nia ya shirika na nia ya serikali ni kwamba tunataka kupunguza uzalishaji wa mkaa unaotokana na miti ili tuweze kuhifadhi mazingira, lakini muhimu sana kuwapa nafuu wa Tanzania kwenye upikaji. Mkaa huu unaweza kuivisha chakula kwa haraka zaidi, unawaka vizuri zaidi kuliko mkaa wa miti na bei yake ni nafuu sana kuliko mkaa wa miti. Kwa hiyo kama alivyosema mtendaji hapa kwamba tuna ndoto yetu ni kufunga mitambo hii karibu kila mkoa, lakini lazima tuanze mahali fulani. Taanzia Kibaha, Songwe na baadaye ukanda wa Ziwa na mahali kwingine taratibu. Mmeona kwamba kiwanda hiki nia ni kuwafanya Watanzania waweze kuhifadhi mazingira, lakini ubunifu wa shirika lenyewe. Sasa kama alivyosema mtendaji kwamba wiki hii tunasherehekea miaka 50 ya shirika. Moja ya jambo ambalo tunajivunia na ambalo kwa kweli STAMICO amefanya vizuri ni kuja na ubunifu. Ubunifu wenyewe ni huu wa kutengeneza mkaa, lakini hata uwekezaji wenyewe. Shirika limepiga hatua kubwa sana kuliko ilivyokuwa. Hata mwaka 2018 pale shirika hili lilisemwa hata bungeni kwamba liondolewe, lifutwe, libadilishwe kwa sababu halina faida yoyote. Kwa sababu gani? Lilikuwa linachukua fedha kutoka serikalini asilimia kubwa na hakuna linachofanya. Yaani unakuwa na shirika ambalo watu wako pale wanalipwa mishahara lakini hakuna wanachozalisha. Unawapa leseni za kuchimba lakini hakuna wanachochimba. Unawapa leseni za kuprocess hakuna wanachoprocess. Sasa likaamriwa kwamba basi shirika hili lifutwe na lenyewe. Bahati njema Mheshimiwa Rais akasema tulipe muda, na nafurahi kwamba management ya STAMICO amefanya kazi kubwa. Sasa hivi shirika hata uwekezaji wake umepanda sana. Sasa hivi linawekeza zaidi ya bilioni za Kitanzania 63 na milioni 190. Huko nyuma haikuwepo. Limeshapata faida, alikuwahi kutengeneza faida isipokuwa kipindi hiki. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumpongeza sana, kuipongeza bodi ya STAMICO kwa usimamizi mzuri, lakini kumpongeza sana mtendaji wa STAMICO Dr. Mwase kwa kazi nzuri aliyoifanya yeye pamoja na timu yake kubuni na kuja na mawazo mapya na kuacha kulalamika. Shida tulionayo kwenye mashirika ya umma ni kwamba hatufanyi shughuli hizi kibiashara. Tunafanya shughuli hizi kwa sababu tu ni watumishi wa serikali na tunasubiri mshahara. Lakini ubunifu tunaacha kuwa nao, na mbaya zaidi tunakuwa kwenye kundi la watu wa kulalamika badala ya kutafuta matokeo ya kile tunachokusudia kufanya. Sasa STAMICO wamefanya vizuri, tunawapongeza sana. Na nyinyi waandishi wa habari mtakuwa mashahidi. Hamkuwahi kwenda kuona vitu vya STAMICO vimefufuka. Ukienda kule Stamigold, mgodi ule ulikuwa umekufa kabisa, umefufuka. Kule Kiwira, mgodi ule wa makaa ya mawe ulisimama toka mwaka 2008, sasa hivi ndio umefufuka. Wanachimba pale zaidi ya tani 30,000, hawakuwa wanachimba. Ajira pale zimepatikana. Tulikuwa na nyumba za wafanyakazi zaidi ya 300 zimeshakuwa magofu. STAMICO wameanza kuzikarabati, sasa hivi karibu nyumba 100 zimeshakarabatiwa na kuna watu wanakaa. Lakini wale watu wa Kiwira pale ukienda wanapatiwa maji, umeme, STAMICO amefanya. Wamejengewa barabara, madaraja yaliyokuwa yamekatika STAMICO ameyaunganisha. Kwa hiyo STAMICO ameingia kwenye kundi la wawekezaji na kwa kweli anawekeza kwa niaba ya nchi. Nimewaambia hapa kwamba tunanunua mitambo sio tu ya kutengeneza haya makaa ya mawe, lakini mitambo 11 ya uchorongaji na mitambo 4 ya kuchimba. Ni uwekezaji mkubwa ambao shirika limefanya. Toka limezaliwa halijawahi kufanya uwekezaji wa namna hiyo. Kwa hiyo kwa kweli tuna sababu ya kusherekea miaka 50 ya STAMICO na kuwapongeza STAMICO kwa ubunifu wao na kuwaombea kwa Mungu. Waselewe sifa, si ndio jamani?
Waongeze zaidi. Tunatamani tutakapokuja kusherehekea miaka 51 ya STAMICO tuwe na vitu vya maana vya kuonyesha. Unajua Watanzania wamesikia story muda mrefu, lazima tuwahamishe kwenye story waende kwenye matokeo. Na hiki ndicho anachotaka Mheshimiwa Rais. Mama yetu Mheshimiwa Rais anasema sentensi fupi lakini matendo makubwa. Sentensi fupi unaweza ukaandika kurasa nyingi za maandishi. Kwa hiyo tunataka na STAMICO waseme machache lakini watende zaidi, na hii ndio itatupa heshima wa Tanzania na taifa kwa ujumla.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.